Anajiita mtume na sio mwingine huyu, anajiita Mtume Mwingira. Huyu amekusanya watu wengi katika nchi ya Tanzania,
Sikilize, usimbanie Yesu. Ndio alikufinyanga akakupa haya makalio, akakupa mabega, akakupa na nyonyo. We rusha hata nyonyo, rusha ukiziweza kuzipeleka juu zirudi.
maana amesimama anayapotoa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo mlipo, mnaponitazama na kunifuatilia. Mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Mungu awabariki sana ninyi nyote ambao mmechukua nafasi ya kuendelea kufuatilia chaneli hii. Mwenyezi Mungu awapate kuwabariki. Nipende kuwashukuru wale wote ambao mmeendelea kuungana pamoja nami katika kipindi hiki kwa kusapoti kwa fedha zenu. Mungu awabariki sana. Wale watu ambao wako katika mabara ya Ulaya, Mungu awainue. Wale watu ambao mko katika mabara ya Afrika, mmeshikamana pamoja nami, Mungu awabariki sana. Na Mungu hatowaacha, atawapigania, kwa sababu katika nyakati hizi ndipo tumepewa muda wa kumalizia kufanya hii kazi ya Bwana. Kungari majira tumeyabakiza machache sana ya Kristo kurudi katika ulimwengu wa leo, na ulimwengu wote unaashiria ya kwamba yeye anarudi, mfalme wa falme. Maana yote ambayo aliyazungumza wakati bado hajapaa kwenda mbinguni, alizungumza akatoa ishara mbalimbali ya kwamba vyote mtakapoviona hivi 1, 2, 3 vitakavyoonekana katika macho yenu, basi tambueni ya kwamba mimi ninakuja, niko mlangoni. Na vyote vimeonekana na vinazidi kuonekana kadri siku zinavyokwenda, kwa mataifa mbalimbali vinasikika, vinaonekana hata mbele kwa macho yetu. Kwa hiyo hii inatupa ishara kwamba tutumike na fedha zetu, tutumike na mali zetu, tutumike na kila kitu kabla jioni haijafika. Namba zangu za kutumia kusimama pamoja nami ni hizi hapo, ziko chini, na Mungu atawabariki sana. Katika siku ya leo, natamani ufunike macho yako tu tupate kuomba, ili Mungu apate kutusaidia kwa Roho yake Mtakatifu tupate kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mimi na mtazamaji huyu ambaye umempa neema ya kufungua channel hii na anahitaji kukusikia wewe, itumie kama chombo ili nipate kunena, nikipaza sauti kwa mataifa. Okoa watu wako, kwa maana umekusudia kuwaokoa. Nisaidie ninene yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, natamani nikuambia kwamba kadri siku zinavyokwenda, maandiko matakatifu, yani Biblia, ambapo Yesu aliwahi kutabiri mambo mengi kabla hajapaa kwenda mbinguni, alizungumza mambo mengi sana. Alitoa kwamba akasema kutakuwa na ishara ambazo zitaashiria ya kwamba ni mwisho wa ulimwengu, na akasema ya kwamba vyote hivyo vitatokea kabla parapanda haijalia. Akasema yote mtayaona yatatokea kwenye macho yenu, yatatokea kwenye makanisa yenu, yatatokea kwenye mataifa yenu, yatatokea maofisini kwenu, yatatokea sehemu ambapo mnapita, mnatembea. Hayo yatatokea. Zipo ishara mbalimbali ambazo zilionyeshwa. Yesu akasema vitatokea, lakini sio Yesu tu, hata wale mitume wake nao, kwa sababu wanaongozwa na Roho wa Bwana ndani yao, walitabiri mambo mbalimbali ya kwamba yatatokea. Hata katika kisiwa cha Patmo tunamwona Yohana ambaye alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo, ambapo na yeye mwenyewe alitabiri mambo yale yale yatakayoashiria kuja kwa Yesu mara ya pili. Na lazima kabla Yesu hajaja Yatatokea. Yesu alitabiri zipo ishara mbalimbali ambazo zitaonekana katikati ya anga. Zitaonekana ishara hizo ambazo zitaashiria ya kwamba ni mwisho wa dunia. Biblia inatabiri ya kwamba hivi kutaonekana ishara zingine ambazo zitatokea ya kwamba bahari ilikuwa imeshaumbiwa ikawekewa mipaka yake, ya kwamba isivuke mipaka, na ndivyo ilivyo ya kwamba mipaka bahari mara nyingi kwamba huwa haivuki, lakini Yesu alitabiri katika bahari pia, bahari itaacha mipaka yake na kwenda katika majumba ya watu na watu watakufa. Na hizo zote ni ishara ambazo zimetimia ya kwamba bahari zimeshaanza kuacha mipaka yake, nazo zinaashiria ujio wa Kristo. Sikia, akazungumza ishara nyingine Yesu akasema ya kwamba mtaona ishara katika anga, ishara katika anga, nazo zimekwisha kutokea. Ukitazama katika anga, nyakati za mvua, nyakati za mvua ambapo wakulima na watu wote duniani huwa wanajua ndiyo majira ya kulima. Katika majira ya Afrika, mabara ya Afrika, majira ambayo wamezoea, na ndipo kwamba wanajiandaa kulima ili kusudi waweke mbegu, ili wajiandae na kulima ili wapate mavuno. Lakini Yesu alitabiri ya kwamba kutakuwa na ishara katika anga zitaonekana, na mtakapoziona hizo, mimi niko mlangoni, changamkeni macho yenu, ninakuja. Na leo ishara hiyo katika anga imetokea. Watu wanatarajia mvua, watu wanaandaa mashamba yao ili kusudi walime, lakini mvua hazinyeshi. Tanzania ishara imeonekana. Wapi ishara imeonekana? Mbeya imeonekana, Uganda imeonekana, kila mahala mvua hazinyeshi. Watu wanalia, mataifa wanalia, njaa zinazidi kuongezeka, watu wanaandamana kwa sababu ya mvua. Hizi zote ni ishara za kuja kwa Bwana Yesu Kristo, ambaye alisema mtakapoona haya ya kwamba yanatokea, changamkeni. Watumishi, changamkeni, pazeni sauti zenu, wamsheni watu watoke usingizini, wamsheni makanisa watu watoke usingizini, wamsheni wakina mama, wamsheni wakina baba, wamsheni waimbaji, wamsheni vijana wakeshe wakiomba usiku na mchana, maana mfalme wa wafalme anakuja. Ishara nyingine ambayo ilikuja kuonekana, akasema kutakuwa na ishara katika kanisa, ishara ndani ya Ukristo, ishara ndani ya kanisa ambapo itatokea. Na hii ishara sio nyingine, akasema kutakuwa na ishara, ishara ya manabii wa uongo, nao watatokea, nao watadanganya wengi, yamkini hata wateule. Anasema ya kwamba hata wale ambao watakuwa wanaijua Biblia sana, lakini mwisho wa siku watakumbwa, watadanganyika. Kwa nini wadanganywe? Wale watu ambao wanasema yamkini hata wale watu wanaoijua kweli wakadanganywa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu silaha ambazo shetani atazitumia katika nyakati hizi ni za ziada, nyingine sio zile ambazo zimeandikwa katika maandiko, ingine sio hivyo, zipo ishara za ziada. Na ndio maana si tu kwamba unasoma tu hivi vitabu, unamhitaji pia Mungu aketi katika mshikamano zaidi na wewe ili kuzitambua njia na akili ambazo anazitumia shetani. Muda huu anatumia njia za ziada sana, hata ambazo hakuzitumia katika vizazi vingine anatumia sasa, maana kwa sababu anajua ni pambano lake la mwisho toka vizazi hadi vizazi. Kumbwa huu muda anaopigana, anapigana, anajua atatoweshwa na kusambaratishwa milele. Na ndio maana nikwambie, pambano ambalo tunapambana leo linahitaji nguvu ya Mungu kiukamilifu, na wale washindi, wale ambao watakaokubali kumtegea Mungu, sikio lao na macho yao yatamtazama kwa njia ya neno lake na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ndipo watashinda katika pambano hili. Nje na hapo watu watadanganywa. Na ndivyo ilivyo, ishara hii imekwisha kuonekana. Kitazama ndani ya kanisa, naona jinsi ambavyo mlipuko wa manabii ambavyo umechafua kanisa, umechafua imani, mitume, na isivyo tu, bado akatoa ishara.
Ishara ambazo alitoa akasema kutakuwepo na mambo ya hatari ambayo hayajawahi kuonekana. Mtaona vitu vya ajabu, mtaona mauzauza yatatokea. Watu mbalimbali watakuja, watasema mimi ni Kristo. Wengine wataibuka na mafundisho ya ajabu. Hayo yote yanaonekana katika macho. Lakini leo nataka nikupashe, nikwambie kwamba katika nchi yetu ya Tanzania na tunayaona ishara na unabii ambao uliotabiriwa unatimia. Lakini kwa sababu watu wengi wamekataa kuitii Biblia, wamekataa kuongozwa na Biblia, na ndipo yanapotokea haya, zinapoonekana ishara hizi, wao hawajui ya kwamba ndiyo muda tayari kumetimia. Ishara zinaonekana, lakini watu bado wako gizani. Ni kwa sababu mambo yanatokea yaliyotabiriwa na wasijue ya kwamba haya ndio yalitabiriwa. Kwa nini hao wamekataa kuishi katika neno? Na nataka nitoe wito kwako Mkristo unayesafiri kwenda mbinguni, usije kusafiri, usije kusema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, usije kusema ya kwamba wewe ni msafiri lakini hauendani, hauko makini kujua ishara na nyakati. Biblia inatabiri ya kwamba Wakristo wote watakaofaulu kwenda mbinguni, watakaofaulu kwenda mbinguni kwa Bwana wakavikwa taji, lazima wataishi kuwa makini na zile ishara zilizowekwa njiani. Yesu alisema ishara za watakatifu zinazowaonyesha ya kwamba wamekaribia mwisho, wamekaribia mwisho wa safari. Yesu alizitoa ishara zitakazoonyesha tuko mwisho wa wakati. Akasema ya kwamba hivi kutaonekana ishara nyingi zitatokea, hizo ndizo mtakazoona, ndizo mwongozo wenu wa kuwatambulisha mimi niko njiani. Je, rafiki yangu, unaziona ishara hizo zinatimia? Na kama unaziona, umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani mama? Umechukua hatua gani kijana? Wewe binti, machoni pako vingine vinatimia, vingine unasikia katika vyombo vya habari, vingine unaona katika mitandao ya kijamii. Je, umechukua hatua gani? Sikiliza, zipo ishara nyingi zinaonyesha kuja kwa Kristo. Sikia katika kitabu cha Petro wa pili na ule mstari wa 3, Biblia ilitabiri unabii ambao umetimia tayari katika muda huu tulio nao. Hata Tanzania hapa tumeona unabii unatimizwa, na watu wanaotimiza unabii tunawaona na tunaishi nao. Leo nataka nikwambie ushahidi wa unabii na nabii ambazo nimezidi kukuelekeza ya kwamba zimezidi kutimia. Moja ya unabii ambao unatimia kwa kasi katika nyakati zilizo nazo ni huu hapa. Yesu amenipa neema ningali katika ulimwengu huu ninapumua. Natamani nikufunulie huu unabii umetimia machoni petu. Na ninajua ya kwamba hata wewe uliyeko katika nchi za ng'ambo, naamini unabii huu wenye kufanana katika taifa lako umetimia. Nami niko tayari, nimevaa mabomu kabisa kusema ule ukweli, na nimejisacrifice ili upate kuelewa ukweli. Sasa sikiliza katika kitabu ambacho kilitabiri, katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Petro, kitabu ambacho kinatutabilia maandiko matakatifu yanazungumza Petro wa pili na ule mstari, Petro wa pili 3 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Katika mstari wa 15 inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa Paulo aliandika akapewa hekima. Sikiliza, sikiliza katika mstari wa 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari ya mambo hayo, katika nyaraka hizo ya mambo hayo, katika nyaraka hizo ya mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa, nayo na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine, kwa kujisifu, kwa uvunjifu wao wenyewe. Katika mstari wa 17, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Katika mstari wa 18, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye saa hata milele. Huu ni unabii. Biblia inatabiri. Ngoja nirudie tena, uende hujanielewa. Tuanzie katika mstari wa 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine, kwa uvunjifu wao wenyewe. Katika mstari wa 17, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha utimilifu wenu. Sikilize, nisikilize mama yao. Katika Biblia Petro inasema ya kwamba katika nyakati hizi za mwisho ilitabiriwa ya kwamba watainuka watu ambao wasiokamilishwa katika imani, ambao watachukua maandiko, watachukua neno ambayo maneno mengine yamezungumzwa kwa hekima, yamezungumzwa kwa uweledi katika roho wa Bwana. Watatokea watu ambao watajazwa roho wa shetani. Katika nyakati za mwisho watamiminiwa roho ya udanganyifu, roho ya kuyapotoa maandiko. Biblia inasema ya kwamba kuna unabii ambao unatimilika katika nyakati hizi, ya kwamba kuna muda ambao tumeukaribia mwisho. Watainuka watu watakaomwagiwa roho na shetani, ambao watayapotoa maandiko. Watainuka ndani ya makanisa, watayapotoa maandiko, watafundisha kwenye mikutano wakiyapotoa maandiko, watafundisha kwenye semina wakiyapotoa maandiko, kwa lengo la kujikusanyia sadaka, kwa lengo la kujikusanyia waumini, kwa lengo la kufata matakwa yao. Watayapotosha maandiko, watayapotoa maandiko. Sikia, watainuka masikofu ambao tunawategemea kwenye maisha yetu, watayapotoa maandiko, japokuwa ni maskofu. Watavaliwa na roho ya giza, wataingiwa na roho ya giza itakayowafanya watafsiri vibaya maandiko, hata kama wanayajua, hata kama wamekaa katika vyuo vya Biblia, lakini roho itamwagwa. Shetani atamwaga roho ambaye atawafanya watu, watawafanya wachungaji, atawafanya wainjilisi, atawafanya watu mbalimbali, watasimama na kuyasoma maandiko na kuyatumia maandiko, hasa hasa yaliyosemwa kupitia hekima ya Paulo, ya kwamba hekima ya Paulo ilikuwa ni hekima ya Roho wa Bwana zaidi. Watayapotoa katika tafsiri zao kwa kujitafutia wao utukufu, kwa Kujikusanyia wao watu kwa kuwaharibu ndani ya kanisa. Na leo unabii huu umetokea hasa hasa katika ulimwengu wa leo, tunaona kwa macho yetu, lakini wale ambao wako gizani hawataona. Lakini Bwana amenituma nije nikwambie kwamba ishara hii inayoainisha ya kwamba Yesu pia amekaribia kurudi, ya kwamba hayo yatatokea, tunayaona leo katika nchi ya Tanzania. Tunao watu wengi ambao wamejikusanyia watu maelfu kwa kuyapotoa maandiko. Nataka nikwambie hata nchi ya Tanzania wameinuka wengi ambao wanajiita mitume, wakiyapotoa maandiko, wakiyapotoa maandiko kwa nia zao, kwa tamaa zao, kwa fikra zao. Wanatafsiri Biblia jinsi wapendavyo, pasipo kuiacha Biblia isiyotafsiriwa na mwanadamu, wajitafsiri yenyewe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu neno Biblia halikuandikwa kwa uongozi wa roho za kibinadamu, bali liliandikwa kwa uongozi wa Roho wa Bwana. Kwa hiyo haliwezi kutafsirika kwa njia ya akili za kibinadamu, linatafsirika kwa njia ya uvuvio wa yule yule Roho ambaye aliyetumika kuandika kupitia watumishi wa Bwana. Na ninazidi kukuambia ya kwamba watainuka hao manabii, watayapotoa maandiko, na watakapoinuka, maana yake utawatambua kwa ishara na matendo yao. Hapo ndipo utajua ya kwamba hawa sio watu, na utakapowaona, Biblia ilitoa tahadhari ya kwamba tujiepushe nao, maana watawakokota wengi, na wale ambao watawategea sikio watajikuta wanaingia katika hukumu ile ile. Maana Biblia inasema hapo, anasema bali ninyi mkisha kuyajua yote hayo muwe makini, ili msije kujikuta mmeingia katika upotofu, katika anguko la hao watu, mkajikuta na ninyi mko katika njia ya kuelekea katika njia ya hukumu. Kwa hiyo Yesu alitoa katika Biblia yake, akatoa tahadhari ya kwamba msije mkashindwa kuelewa. Watakapoinuka watakuja na namna ya kupotoa, watatumia njia nyingi ya roho wa shetani. Kwa hiyo muwe makini. Sikiliza, nikupe mfano. Katika nchi ya Tanzania tunaye mtumishi mmoja ambaye ameinuka, yupo hapa, nalikuwa nikimtazama na watu wengi wamemtazama, na kanisa lake ni kubwa, lipo nchi ya Tanzania. Yeye anajiita mtume na sio mwingine, huyu anajiita Mtume Mwingira. Huyu amekusanya watu wengi katika nchi ya Tanzania, lakini watu wanamfuata. Lakini cha kusikitisha, ameingiwa na hii roho ya kuyapotoa maandiko katikati ya watu ambao wanawaongoza, watu maelfu, watu maelfu walio nyuma yake wakimtazama kama baba wa kiroho. Nataka nikutangazia kwamba tayari ametumika kuutimiza unabii, maana amesimama anayapotoa maandiko mbele ya kusanyiko lake, akiwapotosha watu, akiwayapotoa maandiko. Huyu nabii Mwingira, kanisa lake maarufu linajulikana kama Efata. Sikiliza siku moja ili uelewe ya kwamba tayari na yeye ametumika katika nchi ya Tanzania kutimiza unabii huu wa uangamifu, unabii wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Amewakokota watu, shetani amemvaa Mwingira pamoja na makanisa yake. Ni mtu mkubwa huyu ambaye ameonekana kuwa ni mtumishi wa muda mrefu, lakini Biblia inasema watainuka nyakati hizo, roho mchafu ataangazwa, roho mchafu atamwagwa na shetani ili awaingie maskofu. Yeye hatojali askofu, yeye atajali watu ambao watakuwa sawa sawa katika kuisikiliza Biblia. Tayari tunaona pale Mwingira ameingiwa na roho hii. Siku moja yuko katika mafundisho yake, nimekuwa nikimfuatilia sana. Nataka nikupe tahadhari juu ya huyu mtumishi. Ameibuka Tanzania na watu maelfu wanamfuata. Sikia, lazima tuelewe ishara ya kuwatambua ambao shetani atawatumia katika nyakati hizi. Umaarufu sio sababu mbele za Bwana.
Shetani anaweza akatumia askofu yeyote, shetani anaweza akatumia nabii yeyote, lakini utajuaje kama anatumiwa na Mungu? Biblia ndiyo kipimo tosha cha kumchuja huyo mtu. Sasa sikiliza, wakati yuko na tamasha lake kanisani, wakiimba wakimsifu Mungu wa mbinguni. Wakati wanamsifu Mungu wa mbinguni, wale waumini wake wakawa wanacheza. Wakati wanacheza, ikaonekana kama wana hofu hofu. Najua tumeumbiwa na Roho wa Bwana ndani, mwenye kushuhudia ya kwamba hili sio zuri, hili ni jema au ni baya. Wakati wale waumini wake wanazidi kucheza pale jukwani kumsifu Mungu, wengine wakaanza kuingiwa na Roho wa Mungu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na roho wenye kumshuhudia kwanza. Kabla hajaingia kwenye anguko, Roho wa Bwana humshuhudia. Hata kama anaelekea kwenye anguko, Roho wa Bwana anatangulia kwanza. Ndio maana Biblia inasema duniani yupo Roho ashuhudiaye. Kwa hiyo yeye ni shahidi ambaye hupenya ndani yetu kutuambia hiki ni kibaya, hiki unachoenda kutenda ni kizuri. Sasa Roho huyu alihusika hapa kwa Mwingira, akaamua kuanza. Wanazungumza hapo kwa watumishi, wanacheza pale kwenye jukwaa lake, kwenye hilo tamasha, kwenye ibada yake. Wapiga mziki wanapiga mziki, wapiga vyombo wanapiga vyombo, waimbaji wanaimba pale. Sasa sebene ya kanisani inapigwa, sijajua nani amewadanganya. Sebene ndani ya kanisa, ndombolo kwa Yesu, hii haipo. Sijui nani amewaloga walokole, nani amewaloga kanisa, nani amewaloga? Hakuna sebene kwa Yesu, hakuna sebene, hakuna ndomboro kwa Yesu, hakuna, hakuna. Hizo ni miondoko za kidunia. Mwingira pale akawaamrisha wapiga vyombo, pigeni vyombo, ongezeni bidii. Wakati wenyewe wale wapiga vyombo nadhani walikuwa na hofu hofu, Roho wa Mungu alikuwa bado anaongea nao. Ndipo yeye mwenyewe akaingilia kati, akawaambia kwamba sikilizeni, mbona wewe binti unaonekana unakatakata mauno taratibu taratibu hivi, wakati Mungu amekuumba ili kusudi uweze kuonyesha mbwembwe mbwembe kwake. Akaja akasimamisha, akawaambia hebu tulizeni kwanza wapiga vyombo, tuliza kwanza. Roho wa giza Mwingira alikuwa ameshamvaa
Ukiweza kurusha teke rusha, maana yeye ndio aliyekufinyanga finyanga huyo Mungu wa mbinguni. Muonyeshe kwamba wewe umemfinya, amekufinyanga, unamwambia mimi mwenzio, mimi nimefurahi ulivyonifanya. Haleluya. Ha.
bila kujua. Na watu walioko pale nadhani kwamba hata wao wenyewe huenda walitekewa ambao wako rohoni pale, lakini kwa sababu ya wengi wanafanya kwamba amesema kiongozi, hilo ndio linawapoteza wengi.
Twende vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hai hai, ametukuka.
Twende, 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 twende mpaka mbinguni.
Twende yawe, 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 yawe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, Baba.
Tanga oye!
Vigelegele, ametukuka, ameinuliwa, ametukuka.
Ndio maana Petro anasema hapa, jihadharini na watu kama hao, watakuja kuwafanya muingie kwenye anguko katika kuwategea masikio pasipo kuitegea Biblia. Yule Mwingira akafika pale akasema, unatakiwa we binti usijibanebane mbele ya Bwana kama unakata mauno hayo makalio yako. Maana yake anamaanisha makalio. Makalio kwa lugha nyingine ukiitamka, maana yake sasa hiyo ninatumia tafsida. Makalio yako hayo anawaambia mbele ya kanisa lake, anasema kwamba hayo makalio yako Mungu alikuumba, unatakiwa uyakate, uyakate. Akaanza kuonyesha unatakiwa uyakate, ukatike mbele za Bwana ili umwambie Bwana asante kwa kunipatia makalio mbele za Bwana. Anawaambia waumini na waimbaji wake wajiachie mbele za Bwana, wakate makalio, wavunje viuno, watikisike viuno, wacheze taarabu, wacheze sebene, wacheze boringo mbele ya Bwana wao.
Eti ya kwamba Bwana aliwaumba wakiwa na makalio, wakiwa na kiuno, wakiwa na nyonyo, wakiwa na mikono, wakiwa na kichwa. Akawaambia hivi vyote viliumbwa ili vimpe utukufu Mungu. Nataka nikwambie, huo ni upotofu, ni uchanganyikaji wa kuchanganyikiwa kiroho. Ile roho imemwagwa ndani ya kanisa la Mwingira na watu hawajui kwamba tayari Mwingira amevamiwa. Sikiliza, akasimamisha hapo, na ndipo watu wakaanza kukata mauno, wakakata mauno, wakajifunga hadi kibwebwe. Waliokuwa wanahofia hofia, roho wa Bwana akakimbia. Watu wakasogea kwenye madhabahu zile, wakafunga vibwebwe, wakachukua kanga kama watu walioko duniani, wakaanza kukata mauno. Wanasema kwa Yesu, wewe ni mzuri, unaweza. Wanakata, wanavunjika, wanakata mauno. Na Mwingira ambaye ni baba ya kiongozi anawaambia, kama una kichwa rusha, hata kichwa unaweza kurusha. Hata kama una mkono rusha mkono, unaweza kurusha. Hata kama unajua kupiga sarakasi, piga mbele za Bwana. Hata kama una manyonyo yako marefu, kama mwanamke mmoja yuko hapa Dar es Salaam ambaye sija anaitwa Asha Manyonyo, kama una manyonyo kama hayo, rusha manyonyo hayo mbele za Bwana. Hii ndivyo jinsi roho wa giza alivyomvaa na kumtumia huyu nabii Mwingira, mtume Mwingira, na yeye anatazamwa na watu wengi. Na baada ya kusimama hapo, watu wakaanza kukata mauno, wakakata sebene, wanamwimbia Bwana bila kuelewa ya kwamba tayari roho wa giza ambaye alitabiriwa ya kwamba atainuka, atayapotoa maandiko, na watu watafanya vitu vilivyo kinyume na Bwana, watafanya vitu vyenye kumkasirisha Bwana, watatimiza unabii mbaya pasipo kutimiza unabii mzuri. Ni heri utimize unabii mzuri ambao Yesu alisema ya kwamba uwe tayari kuisema kweli, uwe tayari kuuawa kwa ajili ya kondoo za roho za watu kuweza kuokolewa, lakini sio kutimiza unabii mbaya. Ni hatari watu ambao ndani ya makanisa ambao wameikataa Biblia kuongozwa nayo, wanatimiza roho, wanatimiza unabii mbaya. Tendo 13 na ule mstari wa 47, neno la Bwana linasemaje? Mstari wa 47, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Ninarudia, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Sikia tafsiri ya Mwingira inayosema umeumbwa ili mwili wako uweze kukata viuno mbele ya Bwana. Ni kosa kabisa mbele za Bwana. Bwana hakukupa hivyo viungo ili kusudi uvunje viuno mbele ya madhabahu yake. Hakukupa hivyo viuno, hakukupa hayo matiti ili kusudi uvue mbele zake na kumuonyeshea hayo manyonyo yako. Hakukupa hiyo miguu yako ili uruke sarakasi mbele yake. Yeye amekuweka katika dunia. Tumeamriwa tuwe nuru ya mataifa. Nuru ya mataifa ni nini? Ni kuangazia watu na sio kukata mauno mbele za Bwana. Sikiliza nikwambie, tumeumbwa ili tumwabudu Bwana wa majeshi. Na tunaabuduje basi? Kuna taratibu ambazo Bwana alizitoa kuabudu, namna ya kumwabudu yeye. Ukikumbuka katika neno, katika Ufunuo, wazee 24 wenyewe pamoja na utukufu ambao hawana dhambi, lakini wanapoenda kuabudu mbele za Bwana, wao hugubika kabisa hata mbawa zao. Bawa zao wanainama na kusujudu, wanafunika zile mbawa. Iweje wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa dhambi ya asili na una dhambi ya asili, unaenda mbele za Bwana unakata mauno? Biblia haijazuia kucheza, haijazuia kucheza, lakini uchezaji ule ni uchezaji wa kipepo. Mwingine anasema, kwa nini unapokuwa duniani kule kwa nini una kule duniani wanapokuwa huko na mnapokuwa disco kule mnakata mauno, mnakata mauno, mnakata mauno. Sikiliza, yeye anataka jinsi wanavyokata mauno huko wakina Rihanna, jinsi wanavyokata mauno kule duniani wakina watu mbalimbali wa Bongo Flava, kina Diamond. Anataka na yeye mwenyewe huku kanisani kwa Mungu wetu tukate mauno hivyo hivyo.
Kina Gigiman wanavyokatika mauno tena wakiwa uchi, makalio yao wanayarusha kwa shetani, kwa Mungu wao duniani wanayakalia hivi. Mungu wa mbinguni ni tofauti tunavyotakiwa kumsifu. Naomba muelewe, hiyo ni roho imeingia ndani ya kanisa. Katika Warumi, katika kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa pili, Warumi 12, Warumi 12 ule mstari, katika mstari wa Warumi 12, maandiko matakatifu yanasemaje? Warumi, katika kitabu Warumi 12 mstari wa pili inasema nini? Kama tunapaswa kuwaiga watu wa duniani kule, kwa sababu wao wanamchezea shetani, je, na sisi tufanye nini huku? Hii miili yetu tumeumbwa ili kusudi tumchezee shetani, tumchezee Mungu, tukate mauno. 12 mstari wa pili asemaje? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa namna kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Biblia inatukemea tusiige watu huko wanamwabuduje Mungu wao, lakini Mwingila amesahau andiko hili, na watu wanaoabudu kwa Mwingila wamesahau, na wao hawaelewi kwamba ndio tayari baba yao amevikwa na ile roho, amevamiwa, anapotoa maandiko, na yeye anatumika na shetani kuwakokota watu wengi, na watu wengi wamekubali pale kwa Mwingila kukokotwa. Lakini Biblia inasema kwamba hivi mwenye haki anasema msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Maana yake kama mchungaji kiongozi wa madhabahu akivamiwa na pepo na shetani na akaanza kutenda yaliyo mapenzi ya shetani, yaliyo kinyume na shetani, hawa waumini wataonekana wapi? Maana yake wote wataingia katika safari moja ambayo ameamriwa shetani kuja kuhukumiwa nayo, na wao waumini pamoja na kiongozi wao watahukumiwa. Ndio maana Biblia tumesoma katika Petro wa pili kwamba Yesu anatoa tahadhari kwamba roho hizi zitakapomwagwa mjiepushe nazo zinazopindua maandiko. Maana katika watu ambao watakaopotolewa hayo maandiko wakayafata vile ambavyo yanatafsiriwa, na ndivyo hivyo hivyo nao watakuwa kwenye mkumbo ama kwenye kosa la uangamifu wa kupoteza uzima wa milele. Inatoa wito watu walioko katika mataifa, na inatoa wito pale kwa Mwingila, kimbieni. Biblia inasema katika Ufunuo 18, tokeni, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni Babeli, John, maana masaa ya kuja Yesu yamekaribia. Ishara zinaonekana kila mahala. Anasema ondokeni ndani ya makanisa hayo, ondokeni katika ibada za sanamu, ondokeni katika wokovu bandia, ondokeni katika ibada za mashetani. Msishiriki dhambi katika makanisa hayo, msishiriki ibada hizo, maana nakuja kuangamiza dunia. Yesu amenituma. Wale walioko katika mataifa, walioko kule Marekani, Yesu anasema tokeni huko, tokeni katika makanisa hayo, tokeni katika wachungaji ambao wanayopotoa maandiko, tokeni manabii ambao wanayopotoa maandiko, tokeni kwa wachungaji, tokeni kwa waimbaji. Yesu anapaza sauti pale kwa Mwingila, anapaza sauti. Mambo yanayoonekana yako kinyume na Biblia, sio kwa sababu ni Mwingila, sio kwa sababu ni askofu, yeye mwenyewe yeye ni binadamu, ameshakamatwa na roho, huenda amefungua milango mwenyewe. Watu mnaoenda pale, Sikilizeni wapendwa, Biblia inatuambia katika Ufunuo 18 anasema, enyi watu wangu, tokeni ndani, tokeni Babeli, tokeni kwenye makanisa. Bwana anawaita kwenye makanisa kama hayo yanayopotoa maandiko, yanayopotoa maandiko. Roho wa giza yuko duniani, amemwagwa kwa wachungaji wanapotoa maandiko. Inawezekana katika taifa lako na kwa mchungaji wako unaona uharibifu na hautoki. Nataka nipaze sauti kukwambia toka, toka. Sikia, ukiangalia pale Zanzibar, kanisa ambalo nilikuwa naliamini, sijui ni TAG lile, sijui ni EAGT, liko pale Kariakoo Zanzibar, ambalo nishawahi kwenda kutumika mara moja, nishaenda kuhubiri pale. Nilikuta kwa sababu kanisa la EAGT ama la TAG limejengwa katika misingi imara ya kusimamia neno. Nitazungumza siku moja juu ya wito wa makanisa katika nchi ya Tanzania. Moja ya kanisa ambalo limejengwa kwa gharama na misingi ya kusimamia misingi mizuri kupitia mzee Moses Kurora na wengine waliosimamia mafundisho vizuri ni Moses Kurora. Mpaka anakufa alihubiri habari ya injili hii inayoihubiri. Lakini leo walioachwa wameacha imani na kukimbilia mafundisho ya mashetani. Pale Zanzibar waona kuna mchungaji mmoja ambaye ni mzee wangu, ni mtu mkubwa, aliwahi kunialika pale, lakini ukweli lazima tuuseme, tayari pale kumevaliwa, kuna roho wa giza kupitia madhabahu ile. Kwa nini? Mchungaji ameruhusu kuendana na taratibu na mifumo ya kidunia. Nilipouliza kwa nini wanaimba hivi,
Waseme mara vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Acha waseme mara vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Haibadilishi ukweli, Yesu bado anipenda.
kwa nini wanaimba taarabu, eti wakasema kwa sababu tunahitaji kuwavuta watu walioko katika eneo hili la bara la Zanzibar. Sababu ndiyo hiyo, kwamba Mungu atumike kupitia mdundo na miondoko ya kidunia, miundo ya kimataifa, ili kusudi kuwakokota wengi Wazanzibari na Waislamu eti waje kupitia tamaduni zao, waje kwenye lile kanisa. Eti ndiyo njia ya kuwaokoa, eti ndiyo njia ya kuwaokoa Wazanzibari. Uongo. Huwezi ukatumia uongo kumwokolea mtu aliyepotea. Huwezi ukatumia uovu, maana yake utakapomuingiza humu atakuja na ile ile tamaduni yake. Huwezi kumbadilisha. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Namna ambavyo utakavyoweza kumuongoa, utakavyomhubiri hivyo hivyo, ni vigumu kuja kumbadilisha humu. Utamwambiaje sasa atakapoanza kuenenda na hiyo misingi? Utamwambia vipi? Ninatoa wito wangu. Hebu tazama hilo kanisa hapo lilivyokuwa hapo Zanzibar. Ninalilia na hilo kanisa lililoko Zanzibar, ni Kariakoo, ni kanisa kubwa. Na hili kanisa la TAG sijajua ni TAG ama ni AGT. Haya makanisa yamejengwa katika misingi ya kusimamia Biblia hapa Tanzania. Na nitazungumza kwa nini hili kanisa nalo linalegalega katika misingi hiyo ya imani. Na nitakwambia ipo siri, nitafunua. Maana hata shetani huko nako amekamata. Nitazungumza hapo EAG na TAG. Watu nao wameacha maaskofu wao, mitume wao, viongozi wao, hawasimamii tena maonyo ya Biblia. Andika, angalia kule wanaimba taarabu, miondoko ya kidunia. Tumesoma neno hapa linalozungumza, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza. Lakini wao wametumia mitindo ya kidunia eti kuwavuta watu wa dunia waokolewe. Angalia wanavyoimba taarabu. Hii ni taarabu, huu ni ushetani madhabahuni, kanisa la TAG ama AGT. Hii roho imetoka wapi?
Ndiyo roho ya kuyapotoa maandiko imemwagwa, sio Zanzibar, sio Marekani, sio Tanzania, makanisa mengi. Hii roho sasa hivi iko kila mahala na watu hawaoni, wako gizani kwa sababu wamekataa kuongozwa na neno. Wanawasikiliza wachungaji wao wanasema nini, wanawasikiliza viongozi wao wa juu. Na nataka nikwambie, kule juu ndiko maadui waliko. Kwa maaskofu kule juu ndiko wamekamatwa na adui, wanatumikishwa, hawana sauti ya kukwambia wewe. Wanachojali ni pesa yako. Maonyo, enyi wachungaji wa EAGT, enyi wachungaji wa TAG, msiliporomoe kanisa. Bwana anasema pamoja nanyi, kanisa lenu wakina Kulola wameliacha katika mikono salama. Lilikuwa linasimamia kweli. Leo hii angalia dansa zinazopigwa ndani ya kanisa la EAGT. Dance! Angalia hip hop zinazopigwa kwenye makanisa. Moses Kulola amekufa akisema msiache imani hii. Lakini sasa kanisa la EAGT na TAG mko wapi? Dansi zinachezwa, dansi za duniani, watu wanafanya show, watu wanaimba taarabu madhabahuni. Roho ya kuyapotoa maandiko inazidi kuzama, inayomkaribisha Yesu kurejea mara ya pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, maana mtu anapofuatisha namna ya dunia hii, wala kumpenda Bwana kuko ndani yake. Lazima mjitenge na dunia, lazima mfanane na Kristo. Napaza sauti kwa makanisa, napaza sauti kwa waimbaji, napaza sauti. Najua ninachukiwa na watu wengi, najua naonekana mshamba, najua naonekana mjinga, lakini wewe mchungaji utanivumilia. Napaza sauti yangu kwako, askofu wa TAG. Mungu akusaidie. Simama katika kweli, rejesha, kemea. Kazi ulionayo ni kukemea. Simamia kundi. Uaskofu sio kitu rahisi. Simamia kundi ulionalo. TAG mmeachwa kwenye misingi mizuri, leo mmeanza kuporomosha imani. Mmesahau mwendo na desturi ya kanisa lenu, Kulola alivyoliacha. Manabii wanaibuka ndani ya kanisa hili wa uongo, wanafanya sarakasi. Roho za kuyapotoa maandiko inazidi kufanya kazi. Angalia manabii uchwala kutoka TAG na EAGT walivyoinuka. Misingi ya kanisa hili imejengwa vizuri kupitia huyo mzee. Huyu mzee alikuwa imara, alizuia ujinga ujinga. Leo mnataka tu eti kupamba pamba tu mafundisho EAGT na TAG na makanisa mengine ambayo iliyopo. Huyo mzee wenu, huyo mzee Kulola huyu alikuwa hawezi kukuruhusu ujinga kama huo. Leo watu wanacheza ndomboro, wanakata mauno. Pale Zanzibar nimeona. Angalia roho ya kupotoa maandiko. Wanasema Daudi alicheza. Ndio hivyo unavyoona sasa. Angalia kama hapa kwenye hii clip ya hawa waimbaji ambao wanavyovunja mauno. Roho ya kuyapotoa maandiko. Na ukizungumza hivi unaonekana wewe ni mshamba kweli kweli, umepitwa na wakati. Uimbaji ni ibada kamili. Na nitaeleza siku moja roho ya kuyapotoa maandiko. Natamani nikwambie sasa, Yesu anarudi. Katika somo la pili linalokuja, mwendelezo wa somo hili linakuja, nikuonyeshe wengine ambao wametimiza unabii katika nchi ya Tanzania. Moja ya nabii ambayo mtu mwingine ametimiza unabii huu, nitakueleza, si mwingine ni mzee wa upako. Huyu mzee ninampenda sana, lakini nataka nikwambie hata yeye tayari ameiacha imani ya kweli, yuko kwenye njia ile ile ya kutimiza unabii wa kuyapotoa maandiko. Sasa kwa sababu umemaliza kusikiliza ujumbe huu katika somo hili, nimekuonyesha ishara hizo, nimekuonyesha baadhi katika nchi ya Tanzania na mambo yanaendelea na mengine na wengine. Hawa nimekutolea tu mfano. Nataka niendelee kukuonyesha na watu na hawa watumishi wamejizungushia pawa kubwa na wanafuatwa na kuaminika na watu wengi. Nitazungumza juu ya mzee wangu huyu, mzee wa upako.
Huyu mzee anafahamu sana vizuri masuala ya imani, amekuwa ni mhubiri mzuri, lakini kuna anguko limeshamjia, roho ya kuyapotoa maandiko na yeye imeshamvaa. Bwana anahitaji ampe neema apate kurejea kwenye ile nguvu ya injili aliyoifanya, maana kanisa litapotea na watu wataangamia. Nitazungumza, wapo watu mbalimbali, ninaenda kukuzungumzia huyu mzee wa upako, na yeye amevaliwa na roho vipi. Na mimi nazungumza hapa si kwa nia ya mtu, nazungumza kwa mujibu wa maandiko na vielelezo ndivyo vilivyo katika maisha, na watu wanaona. Na watu hawa wanapofanya upotoshaji, kuyapotoa maandiko, kwa sababu ni watu maarufu walioaminiwa na watu zamani, wanashindwa kutumia Biblia kupima na kuogopa, wananyamaza, wananungunika na wanaendelea kwenda katika ibada pasipo kujua wanaenda katika anguko. Mungu akusaidie. Endelea kuniombea, endelea kuniinua mbele za Bwana. Ninajua nazungumza injili ambayo iliwaua mitume, ambayo ilimfanya Yesu afe, ilimfanya Yesu auawe. Nitaenda katika pati tu ili upate kuelewa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Simama ukafungue somo la pili ambalo linaendelea kufunua wanayopotoa maandiko na mambo gani kuna maelezo yanayokuja. Lakini sadaka katika changizo la kuinua huduma hii ni katika hiyo skrini yangu hapo unaona, ndio unaweza ukachangia huduma yangu hii. Simama, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Acha kabisa kusikiliza mchungaji anasema nini, sikiliza Biblia inasema nini. Ni muda tulio nao ni wa hatari. Ewe mama ulio Marekani, ewe mama ulio nchi za Ulaya, ewe mama ulio kwa Afrika, baba, kijana, binti, mimi nimejikana na kujitoa kabisa akili, nimevaa akili za kimbingu bila kuogopa mauti. Ninakufunulia Biblia, ninakuonyesha tafsiri, ninakuonyesha ukweli, ubaki mwenyewe kuchagua. Njoo katika imani ya kweli kabla Kristo hajarudi. Usiingie katika mkumbo wa kuingia katika kupotolewa maandiko. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.